Eneo vizuri sana.
Muhanda wetu uliofika hapa.
Asante, tunapomalizia.
Tujenge shule yetu. Tuungane mikono, tujenge shule yetu. Muhanda mbele twende.
Principals wote ambao watapokea visodo vya leo kwa niaba ya mashule zetu, hizi visodo zitagawa kupitia kamati. Sisi tulipokea tukiwa kamati, na leo hii kamati hiyo vile umeona iko na GAF ambayo ni mwakilishi wa Mama Elsie kwenye kamati. Mkienda shuleni mtakuwa na kamati ambayo itaweza kugawia wasichana wetu idadi ya visodo vyenye Mama Elsie atawatangazia. Wazazi wa shule hii tushikane mikono ili tuweze kuhakikisha kwamba shule yetu inafanya vyema na wanafunzi wetu wanafaulu katika masomo yao. Nataka niseme ya kwamba bila ushirikiano na bila kusupport management ya shule hii hatutaweza kufanya vyema. Tusupport management ili tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wetu wanafanya vyema.
Kwa wale wasichana 30 wameenda university. Wale wasichana wa mimba ya mapema. Tunapofunga siku ya leo hapa Kakamega County, vile nimesema, tutakuwa tumepeana milioni 1 ya sanitary 50,000 kwa hii mashule yote. Na sisi tunatumaini ya kwamba vile tumepeana hii sanitary, watoto wetu watasoma kwa bidii. Shikali kario. Watoto wetu hawatafukuzwa kwa mashule. Watoto wetu pia watakuwa na retention. Mambo ya mimba ya mapema pia itaenda chini. Ndio sisi tunashukuru hii mradi ya sanitary towels, na tunataka ifanye nini? Iendelee. Shikali kario. I went to the president with my other women rep colleagues, na tulikuwa tunalilia mtoto msichana tukisema ya kwamba wasichana wetu hawana sanitary. Wasichana wetu hizo siku zikifika, wengine wanatumia viraka, wengine wanakata sanitary pad moja, wengine pia nyinyi walimu mmeenda kwa mfuko kununua. I want to thank you for that because you are parents. Na tukaambia president vile watoto wanaumia, tusaidie secondary na primary, but gladly wameanza na primary. So once they have sanitary, they develop confidence. And studies have shown that 20% of the girls from very poor families miss school because of lack of sanitary. And I just want to thank the president because for Kakamega County, which has girls from class 5, 6, and then 7 and 8, which is JSS, we have sanitary for 131,160 girls, totaling to 1,049,280. It means that each girl will get 8 packets.